Tumkaribishe, tumtambulishe kwa niaba ya msajili Bwana John Mrema, mwakilishi wa Chadema. Pata utambulisho wa jukwaa lilofika. Karibu sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri, tulitoa taarifa mapema,
Alituambia msajili ya.
tuna vikao vya kamati kuu vinaendelea, kwa hiyo niombe radhi kwa kuchelewa, lakini tulitoa taarifa. Moja, niwape tume pole kwa msiba mkubwa uliowapata, na nitaanzia hapo kwa sababu mara ya mwisho nilipokutana na katibu mtendaji aliyeondoka Bwana Mafuru, nilimshauri jambo moja. Nilimuuliza, hii dira ni ya Gen Z, hivi tume imeshirikishaje kizazi hiki? Na nikamwambia tume iweke utaratibu, wanapokwenda kwenye mikoa wachague shule za aina mbili, hizi zinazoitwa academy na hizi za kawaida, waende wawaulize tu wanataka nini katika taifa, kwa sababu ukweli ni kwamba 2050 ni dira yao na wana mawazo mengi tu. Wale wazazi tulioko hapa wenye watoto, hizi simu mnafahamu watoto wetu walivyo watundu kuliko sisi. Jiulize walijifunzia chuo gani, hata TV. Kwa hiyo tume ifanye utaratibu wa kutaka kupata mawazo yao, wanataka Tanzania ya aina gani, kwa sababu ni Tanzania yao. Sasa kama limetekelezwa sijui. Jambo la pili ni kuhusu, nimeona kwenye dira Tanzania kuwa mzalishaji top 10 ya wazalishaji wa chakula, lakini kama taifa tungeshauri tufanye uamuzi, tuzalishe, tuamue mazao ya kimkakati. Hatuwezi kuzalisha kila kitu. Kuna andiko moja liliwahi kuandikwa na Japani jinsi ya kutumia bonde la Igunga kuzalisha mpunga. Tanzania tuna mabonde mengi, tunaweza tukaamua tunataka kuwa wazalishaji wa mpunga. Kwa hiyo tukaamua mazao baadhi, tusitake kuzalisha kila kitu, hatutafika. Jambo la tatu ni kufikiria kama taifa, hivi ni kwa nini hatutaki kuvuta mitaji ije hapa kwa kuanzisha baadhi ya maeneo yetu na haswa visiwa, tukaanzisha maeneo yakawa tax haven. Mnafahamu duniani kuna maeneo ambayo hayatozwi kodi na ndiko watu wanapeleka mitaji yao, fedha nyingi zinawekwa. Na sisi tunapendekeza kisiwa kama cha Mafia kiwe tax haven kwa lengo tu la kuingiza fedha nchini, tutazitumia kwenye mabenki yetu, watu watapata mikopo, na kwa sababu dunia ndiko inakoelekea, tufanye hivyo na dira ielekeze hivyo ili tupate kuvuta mitaji. Inawezekana watu wakadhani ni pesa za watu wameiba huko, lakini sisi lengo letu ni kuwa na fedha nyingi, mzunguko wa fedha utakuwa mkubwa. Na la mwisho ni kuhusu digital economy. Hii dira ni ya 2050. Uchumi wa dunia unakoelekea ni huko. Dira yetu lazima ituonyeshe tunakwendaje kukabiliana na digital economy. Na niwakumbushe tu vyombo vya habari, haswa magazeti, nashukuru namalizia, zilipoanza kuja uandishi wa kimtandao, magazeti mengi duniani yaliendelea kuwa traditional, lakini leo yamepitwa kwa sababu hayakujiandaa. Sisi kama taifa tusione kwamba digital economy haitatufikia, ndiko dunia inakoelekea. Kwa hiyo ningeshauri dira iwe very clear kwenye digital economy. Elimu, tuamue lugha ya kufundishia. Taifa hili huwa tuna aibu ya kufanya uamuzi kuhusu lugha ya kufundishia. Tunataka watoto wetu wakakompiti na dunia.
Lakini hatujui Kiswahili vizuri, hatujui Kiingereza vizuri. Tuko hybrid. Kwa hiyo unakuta mtoto anamaliza shule hajui Kiingereza wala hajui Kiswahili. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri, asante.
Asante sana. Kuna chama kimebaki? Meza gani? Kuna hii meza hapa.